Katika kuongeza ufanisi na ustadi katika utendaji kwa watumishi wa umma, waajiri wametakiwa kutimiza takwa la kisheria kuwapatia mafunzo watumishi wapya serikalini ili waweze kupata stahiki zao. Mafunzo hayo ya watumishi wapya serikalini yamefanyika katika ukumbi wa Chuo cha Utawala wa Umma Zanzibar IPA, chuo ambacho kipo chini ya Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mkurugenzi wa Chuo cha Utawala wa Umma Zanzibar, Shaban Mwinchum Suleiman, amesema mafunzo ya kuwajengea uwezo kwa watumishi wa umma ni ya kisheria na kutokana na serikali ya awamu ya 8 inatia msisitizo juu ya kufanya kazi kwa ustadi na uweledi. Lazima watumishi wa umma wapatiwe mafunzo hayo kama ni ithibati ya kuajiriwa ambayo itawasaidia kupata stahiki zao, na kutofanya hivyo kunaweza kuwakosesha stahiki hizo.
Mafunzo haya ni takwa la sheria ya utumishi wa umma ya mwaka 2011 na marekebisho yake 2012 pamoja na kanuni zake za 2014 kuwataka kila watumishi wa umma ambao wanaingia katika sekta ya utumishi wa umma kupatiwa haya mafunzo ili waweze kuthibitishwa watakapomaliza ule muda wao wa mwaka mmoja wa majaribio. Kukosa kuthibitishwa kama ni mtumishi halali wa sekta ya umma ni kujiweka katika mazingira ambayo yanakufanya ukose haki nyingi kama mtumishi wa umma. Haki zako mbalimbali, fursa mbalimbali, kwa sababu utakuwa hujathibitishwa. Kwa hiyo haya mafunzo inakuwa kama ni sehemu moja ya kufika kule ambako unakotaka kufika we mwenyewe. Serikali yetu ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi inatia msisitizo juu ya swala zima la kufanya kazi kwa ustadi na uweledi, na bila kupata mafunzo elekezi au tunaita induction courses, huo uweledi na ustadi unaweza ukakosekana katika taasisi zetu mbalimbali. Kwa hiyo tuchukulie mafunzo haya kama ni sehemu moja ya kuongeza ujuzi wetu katika sehemu zetu za kazi.
Halikadhalika, mkuu wa idara ya mafunzo mafupi kwa watumishi wa umma Abdallah Juma Ramadhan amesema watumishi wa umma ni kigezo katika jamii, hivyo wanapaswa kuwa na uzalendo wa kutii na kuheshimu serikali katika utendaji wa kazi zao.
Hakikisha unajituma kwa maslahi mapana ya taifa lako, wala usiseme kwa sababu fulani hafanyi na wewe usifanyi. Hapana, kila mmoja aliajiriwa kwa siku yake na analipwa mshahara wake. Fanya kwa maslahi ya Tanzania, fanya kwa maslahi ya taasisi yako, fanya kwa maslahi ya jamaa zako.
Mafunzo hayo ni sehemu ya kuwajengea ujuzi katika utendaji wa kazi na ni wajibu kila mwajiri kuwawezesha waajiriwa kupata mafunzo. Miongoni mwa taasisi zilizopatiwa mafunzo hayo ni pamoja na mfuko wa barabara, kamisheni ya kazi, mamlaka ya viwanja vya ndege ZAA na mamlaka ya maji ZAWA. Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.